Naam, hii ni ardhi ya watu wanyofu, ardhi ya wanamtwara Vijijini, ardhi anayotoka Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Huyu ni mgombea wa nafasi ya ubunge kupitia chama cha wananchi CUF kinachoamini katika haki. Wananchi hawa wako sambamba na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, maana yeye ni mtu wa haki na wao ni wapenda haki, na kama nilivyokuambia tangia mwanzo kwamba hii ni ardhi ya watu wanyofu. Tafadhali hebu sikia hoja za Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba akiwaeleza wananchi wake huku akiomba kura kupitia chama cha wananchi CUF, lakini akisema yeye si mtu wa itikadi za vyama vya siasa katika maendeleo, bali ni mtu wa wananchi wote wa jimbo la Mtwara Vijijini. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, karibu.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na wale wasiojua haki? Wanawake safi! Wanawake tunaweza hatuwezi? Wanaume! Wanawake! Asanteni sana. Mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina ninaitwa Shamsia Azizi Mtamba. Ni mbunge mstaafu, lakini ni mbunge tena ambaye nimerudi kwenye kinyang'anyiro kwa nyinyi watu wa Nanguruwe. Inshallah mtanirudisha hapa. Ndugu zangu wa Nanguruwe, leo hii tumekuja mbele yenu, tumekuja kuwaomba kura. Nimekuja mbele yenu mimi Shamsia, nimekuja kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatokana na chama changu cha wananchi CUF, Gombo Samandito Gombo, mumpe kura za kutosha ikifika siku ya tarehe 29. Ndugu zangu Wananguruwe, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa nimekuja mbele yenu ndugu zangu Wananguruwe. Nimekuja kumwombea kura Muhammad Mfaume Kiokote awe diwani katika kata hii ya Nanguruwe. Kwa nini tumekuja mbele yenu kuomba kura? Mimi Shamsia ninawashukuruni sana. Mulinipa kura nyingi za kutosha, nikawa mbunge katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Watu wa Nanguruwe hapa mlinipa kura nyingi kweli kweli, na kura hizo hazikutoka kwa watu wa CUF tu, kura hizo zilitoka kwa watu wa CCM, na waheshimuni sana, shikamoni. Lakini kura hizo nilipewa na watu wa Chadema, kura hizo nilipewa na ACT Wazalendo, kura hizo nilipewa na wasiokuwa na vyama wote. Mimi nawashukuruni sana, na ndio maana ndani ya kipindi changu cha miaka 5, nyinyi wenye mashahidi, mimi sina mambo ya vyama, niko hapa kwa ajili ya maendeleo katika jimbo letu. Mumeniona ndani ya kipindi cha miaka 5 sikuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Mimi Shamsia ni kiongozi. Ukiwa kiongozi usiangalie matabaka ya vyama, wote lazima uwaheshimu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Ndugu, haki haki sawa iende kwa nani? Na wale wasiojua haki, jamani, raha sio raha. Yaani wananchi mnaniambia nisiongee sana, maana yake ni nini? Nilifanya kazi ipasavyo. Uongo kweli? Haya, mimi sina cha kuongea. Watu wa Nanguruwe, tulikuwa na shida ya maji, maji tumepata hatujapata? Watu wa Nanguruwe, tulikuwa na shida ya ofisi za vijiji, hatujapata tumepata? Watu wa Nanguruwe, niseme nini? Naomba mnitume, naomba mnitume aliyobaki niende nikapambanie kitovu cha halmashauri ya wilaya.
Kiwa halmashauri ya kitovu cha wilaya, kwa sababu mengi nimeyafanya. Yaani nafikia hatua sina cha kuzungumza, kwa sababu kila kitu hapa mimi nilifanya. Hapa ni palipanda mimi. Uongo kweli? Hapana, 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 hapana. Ndugu zangu wana Nguruwe, wangapi mnasema ikifika siku ya tarehe 29 mtarudisha mimi mjengoni? Wangapi mtanipa kura?